Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Jumapili huwa hatuendelei na ile nidhamu ya darasa la kuendelea kwa sababu wengine huwa hawako. Tukirudi katika maneno ya al-Imam al-Hasan al-Basri, atuambia alimpa wasia Amir al-Mu'minin akamwambia, udhkur ya Amir al-Mu'minina idha bu'thira ma fil qubur, kumbuka sana ewe Amir al-Mu'minina wakati kutakapofufuliwa yaliyomo ndani ya makaburi, yani tutakapofufuliwa binadamu, ikumbuke sana hiyo siku. Wa husila ma fi sudur, na kila mtu alolificha litakuwa wazi. Basi ficha mazuri, usifiche mabaya, sababu chochote utakachokukisita hivi sasa kuna siku kitakuwa waziwazi, kitakuwa display. Na leo twaona kuna mashini hata ukipita huonekana ndani umetia nini, umemiza nini, umekula nini. Na hizi mashini za Kichina. Sasa hizo mashini za Mungu huonesha mpaka mambo, ulikiishi na mtu kilillahi au ulikiishi na mtu mukinafikiana, ulikimpenda mtu kilillahi au ulikimpenda mtu kwa unafiki. Leo hawajafika wenye kutengeza za kutengeza kuonesha mtu akikusalimia ile salamu waiona, hii salamu iko mdomoni tu, haitoki moyoni. Ni sisi tu huambiana ile maneno ya mdomoni tu, moyoni kuna ana mingine ndani ya moyo. Lakini kesho hakikatan yatadhihiri yote, kila ulisemalo ulikilisema kwa lengo gani, ulikitizama kwa lengo gani, ulikipeana kwa lengo gani. Kwa hiyo Al-Imam Al-Hasan Al-Basri amwambia wa husila ma fi sudur, kila kilioko ndani ya moyo kitakuwa wazi. Kwa hiyo weka mazuri ndani ya moyo wako, ufanyalo fanya kwa nia njema, usuhubianae naye suhubiana naye kilillahi, usinafikiane nafikiane naye, umpendaye mpende kisawa sawa, usidhihirishe wampenda na ndani ya roho yako wamtamania mabaya. Maana kuna watu yeye akikuona yale makamama atakayokukupiga hagi ile na ile bashasha atakayokupa, lakini ndani ya moyo katika maini yake hukuwapiza, hukulani, hukutamania kila mabaya. Haya na maana haya. Kwa hiyo amwambia ujue yatakuja dhihiri haya. Wa husila ma fi sudur, na yatakapodhihiri yale ambayo kwamba yamo ndani ya moyo. Fal asraru dhahira, siri zote zitakuwa dhahiri, hakuna tena siri siku ya Kiyama. Hakuna kitu ambacho kwamba wewe utakuwa umekiweka kisijulikane, kitajidhihirisha che wenyewe. Walkitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Nakumbuka kwamba kila mmoja ana buku, ana daftari, ana sijili. La yughadiru saghiratan wala kabiratan, hailiachi hilo buku jambo kubwa wala dogo, jambo zuri wala baya, illa ahsaha, illa hulidhibiti. Na kudhibiti kwenyewe hakuna kufutika wala hakuna computer error. Usidhanie kwamba utasema hii ni typing error, niliandikiwa makosa. Kiandikwacho ndicho, huwezi kukifuta baada ya kuwa umeshaondoka katika huu hai. Kufuta ni wakati wewe Bado roho yako unayo mwenyewe, wayajua makosa gani ulioyafanya. Rudi kwa Mola wako kabla siku hiyo, ili utake akufutie hayo makosa, wa ila utajuta, utatamani, basi na nyinyi salala hili tu jambo dogo. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha hata kule kusengenya kwa macho, akatwambia wailul likulli humazatin allumaza, wale wenye kusengenya kwa macho pia. Subhanallah, hata kusengenya kwa macho akaambiwa wana adhabu kali. Hakuna alokuona, hakuna alotambua, pengine hata ule ulomshiria hakufahamu ile ishara, lakini kile kitabu chako chafahamu kila ishara unayoitumia. Kwa hiyo wewe usiangalie kwamba hata nilomwambia hakunifahamu, lakini kitabu chako kimefahamu. Unapomwangalia mwenzako kwa jito la kumdharau, unapotabasamu kwa mwenzako kwa kumteza shere au kwa kumdharau au kwa kumvundia heshima au kwa kumwona yeye ni mjinga, ikiwa yeye hakufahamu, hata kama amefahamu kwamba miskini ameona kwamba wewe umemtukuza, kumbe wewe umemtweza, basi ujue kitabu chako chajua uhakika. Maana kuna watu wengine wao hufanya jambo wakaona hakuna aloelewa, lakini jua ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful al-khabir. Mwenyezi Mungu ajua kila kitu, ya'lamu sirra wa akhfa, ajua siri na ilostamana ndani ya siri, ile ambayo kwamba wewe waiona iko ndani, hata wewe mwenyewe hujaijua vizuri, yeye ashaijua vizuri. Na kitabu chako ni hivyo hivyo. Vitabu tuliowekewa sisi vyatambua kila matendo yetu, na malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka ni maprofessional, waelewa kila haraka ambayo kwamba yatoka kwako wewe. Inna Allaha, kisha amwambia inna Allaha ja'ala as-sawma midmaran liibadihi liyastabqu ila ta'atihi. Mwenyezi Mungu ameweka saumu lengo na madhumuni waja wabakie katika kumtii. Istawa nnasu fil afya, kisha akamwambia ujue watu katika afya walingana. Watu katika afya, kila mmoja ukimwona mzima, kila mmoja hakuna mtu, ni nadira kupata kila mtu ameinuka na afya akawa yashukuru, yafurahi, yatoa sadaka, au kila muonao na nini ni kwa sina lolote bwana, nina afya tu. Huoni, humsikii mtu sherehe amealika watu chakula, hutoa sadaka nini, ana afya tu. Lakini faidha nazala albalau, sasa mitihani ikiteremka, tabayanu, hapo ndo sasa watu utaona sasa ule meita shekhe nyumbani. Maana mtu haiti shekhe ikiwa amepata neema. Ukimwona mtu ameita maustadhi majumbani, uyue matatizo tayari. Shekhe ndo muntilie na mimi dua. Mashekhe hawajulikani, la mpaka kuna mashekhe wengine wamekuwa huwapiza watu matatizo. Sawa, waite, singojee mpaka ushukue na matatizo. Ukipata neema, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuwekea kaida nzuri, akatwambia taarafu ila Allahi fi rakhai ya'rifkum fi shidda, jitambulishe kwa Mola wako wakati mambo yako sawa. Ukipata shida we huna haja ya shekhe, khalas, ushajitambulisha kwa Mwenyezi Mungu wakati neema iko, mambo yaenda vizuri, alhamdulillah, watoa tu wewe. Basi ukipata shida huna haja ya shekhe. Lakini kuna watu hawajui shekhe, hawajui dua, ila ikiwa na shida, ikiwa na shida, ustadh, ukimaliza swala ntilie na mimi dua na mambo mambo kidogo lakini hakuna ntilie na mimi dua ya kushukuru la. Au ustadh, sadaka gani bora, una nini? Unajua mitihani kidogo kidogo. Yaani wewe hujui kutoa sadaka ila upate mitihani? La, haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa wewe sadaka watoa shukran lillahi. Na ndio Mwenyezi Mungu alitupa ahadi katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mukishukuru mimi tawazidishia. Hakuna kitu kinaondosha mitihani kama kushukuru. Shukuru wakati wa neema.
Ukishukuru wakati wa neema hutolalamika wakati wa mitihani. Lakini yule wakati wa neema hashukuru, ni hakika atalalamika wakati wa mitihani. Sasa amwambia watu katika neema sawa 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 sawa, maskini tajiri, madamu hana matatizo, umeona, hana afia sawa sawa, mwili sawa sawa, hujui tofauti yao. Lakini fa idha nazala albala'u tabayanu, balaa ikisha kushukia, mitihani ikishashukia, khalas, sasa ndio utaona sasa tofauti udhihiri hapo. Kama ona mwingine hubabaika, merogwa na ukapata sasa walimu ambao kwamba ana lazima kufanyia dawa, hasa ndio imekuandama tena siku nyingi, pande huna huno itakafanywa kisomo wewe haipungui wiki, maanake kila siku kisomo ukisomewa kuna na chochote, hasemi mingi kusomea na mimi napata thawabu. Balaa imekuandama hiyo, mitihani hiyo. Kuna watu tena afadhali umekuja mapema, lakini hiyo ingekukosesha mato, ikakukosesha mashikio, ikakukosesha, ungepata na baridi kubwa. Haula wala quwwata illa. Yote haya nini? Wakati ulipopata neema wewe hukumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hukujitambulisha wakati wa neema. Sasa ndio Mwenyezi Mungu wewe ajitambulisha, hujulikani, kila ukenda hujulikani, ndio watuma sasa application. Lakini yule wakati wa neema alikuwa akisaidia ile neema, ile neema aliopewa wendani wake wanufaika nayo ile neema. Huyu application ashapeleka, wakati akipata matatizo ni simu moja tu, kuna nini? Ya Rabbi, kuna kadhaa kadhaa kadhaa, muondosheni balaa, kwa sababu wakati wa neema alinitambua mimi, na wakati wa balaa na mimi nimemtambua. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ustadhi Yusuf ndo usalishe.